Member of Parliament. Sasa sisi hatuna story leo, ni kusema tu asante kwa rais kufukuja nyumbani. Karibu.
Mheshimiwa Rais, gavana wetu, askofu wetu Bwana Mayo, viongozi ambayo wamekuja hapa, gavana wa Bungoma Lusaka, na viongozi wengine wako hapa na PS wetu, watu wa kanisa yetu hii, hamjambo. God is good and all the time. Asante. Mimi Mheshimiwa Rais nimesimama hapa kwanza kukushukuru sababu ya wewe kuwa mkarimu wetu kwa kwetu, kuwa hapa wakati uko hapa unatutembelea kanisa. Juzi ulitutembelea hapa Kikorogot, leo umepata nafasi nyingine wakati umetoka huko upande wa Kitale, leo tuko na wewe hapa. Tunashukuru sana kwa ukarimu wako. Pia nataka kushukuru viongozi ambayo wamesimamia hii kanisa, Bwana Umodi, viongozi ambayo wamesimamia hii kanisa. Hii mimi naomba iwe funzo kwa makanisa mengine, vile tumezunguka hii kanisa, sababu sisi ndio tulikuja kufanya harambee juzi, mwaka mmoja imepita. Hii kanisa huwezi kusema ni shilingi 30,000, milioni 30, pahali pengine unaweza kusema ni milioni 100. Nataka iwe funzo hii kanisa, Mungu akitusaidia tuweze kuimaliza vile tunataka mwaka ujao. Iwe funzo kwa makanisa mengine, wawe wakitengeneza makanisa na njia ambayo ni mzuri, sababu hii kanisa, Mheshimiwa Rais, pengine hata umeenda umeona hii kanisa imechorwa mzuri, ile vitu imetengenezwa hapa ni modern. Quality ya hii kanisa iko na quality ambayo ni ya hali ya juu. Mimi naomba Mheshimiwa Rais, nikiwa mkaaji wa hapa, mzaliwa hapa, vile unaenda kusaidia makanisa mengine, vile Mheshimiwa Korori amesema, usiogope hapa kusaidia ati sababu hapa ni kwetu. Hata sisi tunataka kitu mzuri. Pia Mheshimiwa Rais, nakushukuru vile ulileta sisi pamoja, makabila ingine yote, sisi tuko nyuma yako. Na kwa sababu Mheshimiwa Rais, wakati tulichukua hii serikali ni miaka 2.5, Mheshimiwa Rais, mmoja wetu ambaye alitukimbia akakimbia kwetu kaenda kutuchokora, nakumbuka alisema tulikuta nchi haina pesa. Vile vile yeye mwenyewe saa hii tena anasema tunatumia pesa vibaya. Na kuomba Rais, usichoke kusaidia sisi na kusaidia makanisa. Kuna wengi wametekwa nyara na ukora na uongo, lakini tunakuomba Mheshimiwa Rais, usiangalie hawa watu. Uongo iko na nafasi yake na iko wakati yake, na ukweli naye iko na wakati yake. Mimi najua Mheshimiwa Rais, media wametusumbua, social media ndio inatawala Kenya yetu. Sababu yale yote tunafanya Kenya hii, media au social media wameingiliwa na maneno mbaya, wanaanza kugeuza hiyo maneno na kuwa mbaya. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tuko nyuma yako. Maneno ya SHA, mimi naona PS yako hapa, tutakuwa tukieleza watu wetu. Hii maneno ya NHIF ilikuwa na mashida mingi, madeni ilikuwa 1.5 billion. Sasa hii SHA, wenye walikuwa wanakulia hiyo pesa wakola ndio wanaleta shida ya kusema SHA ifanye kazi. Nataka kuhakikishia wewe Mheshimiwa Rais, juzi nimeenda kanisa moja hapa Pioneer, wakati tunahubiri, wanahubiri na wakati mimi napewa pesa kidogo ya kanisa, wamama wawili wakaamuka wakasema, niambie Rais, hii SHA inafanya kazi. Nimeenda mahali pengine tulikuwa na maneno ya shule, mzee mmoja tena akaamuka akasema bibi yake alilipiwa na SHA. Sasa wenye hawalipiwi sijui ni kina nani, na kama iko tofauti kidogo kidogo, hiyo tutatengeneza, lakini hakuna kitu mzuri kama SHA. Na sababu Mheshimiwa Rais umetusaidia pesa, naomba tu tusunguke Kenya mzima. Hii maneno ya broad base, tumepata chairman mpya hapa.
Nataka Mheshimiwa Rais tuende huko upande wa Central Province, sababu huko ni propaganda imejaa, na mimi nitakuwa wa kwanza kwenda kusaidia wewe huko. Tuone hii propaganda tutaifikisha wapi na tutaimaliza. Kwa hayo machache, Mheshimiwa Rais, tunashukuru. Mahindi tumepata kwa bei rahisi, fertilizer iko sawa sawa, interest vile wamesema iko chini, mafuta iko chini. Sasa Mheshimiwa Rais, pambana na nchi na sisi tuko nyuma yako. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Rais nilimruhusu aseme kidogo kwa kuwa yeye ni nominated ya Rift Valley kwa ujumla, sawa kwa na habari ya Rift Valley. Chepsiror ameniambia mbegu ni inatosha ile.